Mtazamaji wa SAUTV, karibu katika taarifa ya habari tuliokuandalia kwa siku ya leo, na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na wanafunzi wa SAUT wameeleza namna walivyojiandaa kuyapokea matokeo ya muhula wa kwanza. Kimataifa, serikali ya Kongo imetangaza kuanzisha kikosi maalum kwa walinzi wa madini na kusimamia migodi. Na katika michezo, ushiriki wa michezo mbalimbali chuoni umeelezwa kuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha uhusiano baina ya wanafunzi. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Beatrice Kaitaba nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Joyce Pacome atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye David Kiaman. Na tuanze na habari za kitaifa. Tukianzia hapa jijini Mwanza, baadhi ya wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza wameeleza namna walivyojiandaa kuyapokea matokeo ya muhula wa kwanza kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Mwandishi wetu Mariam Faki ametuandalia undani wa taarifa hii.
Kila mwanafunzi anapofanya mtihani anatarajia kupata matokeo mazuri ama mabaya kulingana na alichokifanya, lakini wengi wao wanatarajia kupata matokeo mazuri. Leo nikiwa katika ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza, nataka kujua, je, wanafunzi wamejiandaa vipi kuyapokea matokeo ya mtihani waliofanya kwa mwaka huu? Wacha tukawasikia wanafunzi wenyewe wanazungumzia nini kuhusiana na swala hili.
Kuhusiana na swala la matokeo, mi kwa upande wangu naona ni swala la kawaida. Kwa hiyo hata matokeo yakitoka nitachukulia ni swala la kawaida, ila nategemea yatakuwa ni mazuri, kwa sababu sio kitu cha ajabu tena kwangu, ni jambo ambalo nimelizoea. Sasa niko mwaka wa tatu, kwa hiyo matokeo nimeyaona yakitoka, nikifanya mitihani na yanatoka, kwa hiyo nishazoea, ni swala ambalo haitanisumbua kichwa.
Matokeo ni kitu ambacho kila mtu anakipokea kutokana na mtazamo wake. Wengine wanakipokea kwa woga, wengine ni wanasubiri kwa hamu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kutokana na kile kitu ambacho mtu amefanya. Kujiandaa na matokeo ni vile mtu ambavyo amefanya mtihani, ila ni kitendo cha kawaida mtu akitoa hofu na ule mtihani aliofanya, matokeo tunatarajia yatakuja mazuri. Walioteleza nako kuna muda wa kujitetea, ambapo ndo kuna nafasi ya kufanya sapu kwa mwanafunzi, ila matokeo kila mtu anapokea kutokana na yeye alivyofanya mtihani. Nimejiandaa vizuri kuyapokea matokeo kutokana na mitihani ilivyokuwa. Ni Mungu tu ndo anajua na mtu alivyofanya mtihani, nayapokea vizuri.
Kwa upande wangu mi nadhani matokeo jinsi ninavyoyasubiri inatisha, kwa sababu kwa jinsi mtihani ndivyoufanya si bayana kabisa kwamba matokeo yatakuwa mazuri, na always iko hivyo hata duniani kote kwa wanafunzi wote wanaosoma. Kwa hiyo ni kuendelea tu kumuomba Mungu, kwa sababu yeye ndo anayepanga na anayejua kila kitu kitakuwaje.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, Mariam Faki, SAUTV.
Tukisalia hapa hapa katika ndaki ya Mtakatifu Agustino, baadhi ya wanafunzi na washiriki katika muhadhara wa umma wa maadili na uwajibikaji wamesema kuwa wamejifunza kuzingatia maadili kama nyenzo kuu ya mafanikio. Wamesema hayo hii leo wakati wakizungumza na SAUTV Habari baada ya kumalizika kwa muhadhara huo uliofanyika katika ukumbi wa mihadhara wa M15 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Mwanahabari wetu Upendo Milanzi anatuarifu zaidi.
Ni katika mhadhara unaofanyika hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza, ukiwa na dhamira ya maadili na ujuzi. Na mgeni rasmi katika mhadhara huu ni Ludovick Utouh ambaye amewahi kuwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa tumezungumza na baadhi ya washiriki ambao wameshiriki katika mhadhara huu, wao wamejifunza nini kutokana na siku hii ya leo?
Nimejifunza mambo mengi, lakini makubwa kabisa ni kwamba namna ya sisi wanafunzi kuzingatia maadili katika mambo ambayo tunayafanya. Kama alivyoongea guest speaker amesema kwamba ili ufanikiwe na ili uweze kupata mafanikio mazuri ni lazima uzingatie maadili. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba maadili ndio kila kitu au ndio nyenzo kubwa ya mafanikio katika maisha yetu.
Tumeweza kujifunza mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo ni kutokana na uwajibikaji kwa vijana pamoja na taifa zima pamoja na viongozi kwa ujumla, ikilenga kuwa na maadili katika kazi, kuheshimu kazi pamoja na kuheshimu matumizi ya bajeti za serikali, kuwemo kuepuka rushwa.
Guest wetu alikuwa amezungumzia kitu nyeti sana ambacho ni kitu kizuri. Alikuwa anaongelea kuhusiana na masuala ya Nidhamu, uwajibikaji na ukweli, ikiwa anasisitiza vijana wawe na ethics, vijana katika kazi zao sehemu yoyote, katika professional yoyote inahitaji mtu awe na kwanza trust, awe na transparent, awe na accountability.
Maadili. Pamoja na mambo yote yoyote ambayo tumeyaona au tumeyasikia yakiwa yamekuwa yakiendelea sasa katika taifa letu, jambo ambalo linasababisha yawe yatokee ni maadili. Kwa hiyo tukifanikiwa kutengeneza taifa lenye watu wenye maadili, itakuwa ni rahisi kuweza kutatua mambo mengine.
Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, mimi ni Pendo Abdallah, SAUTV.
Umuhimu wa uvaaji wa helmet pindi wanapokuwa katika kazi zao, wakisisitiza kuwa ni kinga muhimu dhidi ya majeraha ya kichwa hasa wanapokabiliana na mazingira hatarishi ya barabarani. Wakizungumza na SAUTV Habari na kuongeza kuwa kuvaa helmet kunasaidia kuonyesha mfano mzuri kwa jamii katika kuzingatia sheria za usalama barabarani. Mwandishi wetu Daniel Samuel ametuandalia ripoti kamili.
Huu ni mtaa wa Silivini wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Bodaboda wameeleza umuhimu wa uvaaji wa helmet pindi wanapokuwa katika kazi zao.
Elementi inasaidia hususan wakati ukiwa unaendesha pikipiki, tunapata emergency za hapa na pale ambazo zinaweza kusababishia damage katika kichwa chako. Sasa unapokuwa na element, hata kama ikitokea dharura umedondoka, element inaweza kukukinga na madhara makubwa yanaweza yasitokee. Madhara makubwa kama vile ikitokea umedondoka una element, unaweza kujikuta umepasua kichwa au umepata jeraha kwenye kichwa ambao huweza kusababisha madhara katika ubongo, na ubongo ndio ogani muhimu katika akili ya binadamu.
Kwa helmet, kwa maana helmet ni ya muhimu sana, na mimi natembea nazo mbili, lakini kuna kipindi pengine najisahau sana kuivaa.
Kwanza kabisa sheria inasema unapoendesha pikipiki umevaa helmet. Umuhimu kwanza helmet ni kwa ajili ya usalama wako. Sababu ukivaa helmet hata bahati mbaya ukapata ajali inaweza ikakusaidia. Kama umeanguka vibaya, umepiga kichwa chini, kama umevaa helmet inakusaidia, unaweza usipate madhara makubwa.
Aidha, bodaboda hao wamebainisha kuwa kuvaa helmet kunasaidia kuonyesha mfano mzuri kwa jamii katika kuzingatia sheria za usalama barabarani. Hata hivyo, wamewataka waendesha bodaboda na wananchi kwa ujumla kuzingatia matumizi ya vifaa vya kujikinga ili kupunguza ajali na madhara yake, huku wakiahidi kuendelea kutoa elimu na kusimamia utekelezaji wa sheria hizo kikamilifu.
Ushauri wangu na washauri wanaoendesha pikipiki watumie helmet, kwa sababu waliotengeneza pikipiki wakaweka na helmet walijua umuhimu wa helmet. Kwa hiyo nawashauri madereva bodaboda wavae helmet, ni moja ya kinga muhimu sana katika maisha yao.
Kwa watumiaji wa vifaa vya moto hususan pikipiki na bajaji wajitahidi kuvaa helmeti ili kusudi kujikinga na madhara yatokanayo na damage pindi mtu anapopata hapokuwa amedondoka.
Elementi ni kifaa maalum cha kujikinga kinachovaliwa kichwani ili kulinda ubongo na fuvu la kichwa dhidi ya majeraha wakati wa ajali au athari kali. Hutumika sana kwa waendesha pikipiki au bodaboda, waendesha baskeli pamoja na wafanyakazi katika maeneo hatarishi kama ujenzi. Kazi kuu ya elementi ni kufyonza mshtuko unapopata ajali, hivyo kupunguza nguvu inayofika kwenye ubongo.
Shukrani sana Daniel Samuel kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa. Karibu tena mtazamaji wa SAUTV. Hivi sasa ni wakati wa kuiangazia yale yaliyotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Serikali ya Kongo imetangaza kuanzisha kikosi maalumu cha walinzi wa madini, jeshi lisilo rasmi litakalokuwa na jukumu la kulinda migodi pamoja na mnyororo mzima wa uzalishaji na usafirishaji wa rasilimali hizo muhimu. Tangazo hilo limetolewa na IGM, chombo cha serikali kinachosimamia sekta ya madini na kupambana na udanganyifu katika biashara ya madini.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kufunguliwa kikamilifu kwa mlango bahari wa Hormuz, huku akieleza juu ya umuhimu wake katika uchumi wa dunia na ustawi wa binadamu kwa ujumla. Amebainisha hayo katika kikao cha Baraza la Usalama ambapo amehimiza kufunguliwa kwa njia hiyo muhimu ya baharini na kuruhusu meli kupita bila kutozwa ushuru ili kusaidia kurejesha shughuli za kiuchumi na utulivu wa uchumi duniani. Kwingineko huko Urusi, gavana wa jimbo la Krasnodar Veniamin Kondratiev ameripoti kutokea kwa moto mkubwa katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tuapse kilichopo ufukweni mwa Bahari Nyeusi, tukio ambalo limetajwa kusababishwa na shambulio la ndege zisizo na rubani kutoka Ukraine, likiashiria kuendelea kwa mivutano mikali inayosababisha uharibifu wa miundombinu baina ya nchi hizo mbili. Kondratiev ameeleza hali hiyo kama dharura nyingine kubwa inayokabili kiwanda hicho ambacho ni mhimili muhimu wa kiuchumi katika ukanda huo. Mwandishi wetu Arafa Ngondae anaeleza kwa kina juu ya taarifa hizo za kimataifa.
Tuanzie hapa Afrika Mashariki. Serikali ya Kongo imetangaza kuanzisha kikosi maalumu cha walinzi wa madini kitakachokuwa na jukumu la kulinda migodi pamoja na mnyororo mzima wa uzalishaji na usafirishaji wa rasilimali muhimu. Tangazo hilo limetolewa na IGM, chombo cha serikali kinachosimamia sekta ya madini na kupambana na udanganyifu katika biashara ya madini. Katika taarifa yake, IGM imesema kuwa kikosi hicho kipya cha walinzi wa madini kimeundwa ili kuhakikisha usalama wa migodi, kudhibiti uharibifu wa mazingira pamoja na kuzuia wizi au usafirishaji haramu wa madini. Hata hivyo, serikali imesisitiza kuwa hatua hiyo inalenga kulinda rasilimali za taifa na kuhakikisha wananchi wananufaika zaidi na utajiri wa madini yao. Na huko nchini Urusi, gavana wa jimbo la Krasnodar, Veniamin Kondratiev, ameripoti kutokea kwa moto mkubwa katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Tuapse kilichopo ufukweni mwa Bahari Nyeusi, tukio ambalo limetajwa kusababishwa na shambulio la ndege zisizo na rubani, huku likiashiria kuendelea kwa mivutano mikali katika miundombinu ya nishati nchini Urusi. Kondratiev ameeleza hali hiyo kama dharura nyingine kubwa inayokikabili kiwanda hicho ambacho ni mhimili muhimu wa kiuchumi katika ukanda huo, huku operesheni kubwa ya uokoaji ikiendelea ambapo takriban wazimamoto 164 wamefika katika eneo la tukio wakijaribu kudhibiti miale hiyo, kukiwa na msaada wa vifaa vya kiufundi 46 vilivyopelekwa kuzima moto huo. Sambamba na hilo, kufuatia hatari ya moto huo kusambaa, mamlaka za mkoa zimeanza zoezi la dharura la kuwahamisha wakazi wanaoishi katika majengo ya jirani na kiwanda hicho ili kuhakikisha usalama wa raia, huku serikali ikiweka makazi ya muda katika shule ya eneo hilo ambapo waliohamishwa wanapatiwa hifadhi wakati juhudi za kurejesha hali ya kawaida zikiendelea. Hata hivyo, wiki iliyopita makao makuu ya uendeshaji ya Krasnodar yaligundua kumwagika kwa mafuta kulikosababishwa na shambulio lingine kama hilo lililotokea Aprili 16, jambo ambalo linaibua hofu ya athari za kimazingira katika Bahari Nyeusi. Na kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kufunguliwa kikamilifu kwa mlango bahari wa Hormuz, huku akieleza juu ya umuhimu wake katika uchumi wa dunia na ustawi wa binadamu kwa ujumla. Amebainisha hayo katika kikao cha Baraza la Usalama ambapo amehimiza kufunguliwa kwa njia hiyo muhimu ya baharini na kuruhusu meli kupita bila kutozwa ushuru ili kusaidia kurejesha shughuli za kiuchumi na utulivu wa kiuchumi duniani. Aidha, Guterres ameonya kuwa kuendelea kwa vizuizi katika eneo hilo kutazidisha changamoto za kimataifa hasa katika masoko ya nishati na usafirishaji wa bidhaa muhimu. Wito huo umetolewa muda mfupi baada ya bei ya mafuta duniani kupanda tena kwa takriban 3% siku ya Jumatatu, hali inayodhihirisha athari za moja kwa moja za mvutano katika eneo hilo kwa uchumi wa dunia. Mimi ni Arafa Ngondae wa SAUTV.
Shukrani sana Arafa Ngondae kwa taarifa hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana naye Joyce Pakomi atakusomea habari za biashara. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SAUTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Joyce Pakomi. Baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kitivo cha mawasiliano ya umma mwaka wa tatu, wameeleza namna elimu ya ujasiriamali wanayopatiwa darasani inavyowasaidia kuona fursa za kibiashara.
Wakizungumza na SAUTV Habari nyakati tofauti tofauti, wanafunzi hao wameeleza namna elimu hiyo inavyowasaidia. Kwingineko, biashara kimataifa. Saudi Arabia na Nigeria wameimarisha uhusiano wa kiuchumi baada ya balozi wa Saudi Arabia nchini Nigeria, Yosef Ali Balawi, kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa Dangote Group Aliko Dangote huko Abuja. Majadiliano hayo yamelenga nishati, miundombinu na ushirikiano na viwanda kati ya pande zote mbili. Kwa taarifa hizi za biashara tuungane na mwanahabari wetu Samuel Ero.
Hapa ni Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Ndaki Kuu ya Mwanza. Nimefanya mazungumzo na baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa tatu kitivo cha mawasiliano ya umma, nao wamekuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina yangu naitwa Esau Alfred Ndimbwa, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu ambaye tayari nimeanza kujihusisha na ujasiriamali, na hii naweza nikasema ni matokeo ya kusoma ujasiriamali darasani, economics, na hivyo nikajua kwamba kuna fursa ambazo naweza nikazifanya hapa hapa chuoni. Kwa hiyo moja kwa moja niliona fursa hii hapa, wanafunzi wana vitu vidogo vidogo kama hizi bites, pipi na vitu vingine. Kwa hiyo napata chochote kitu kupitia hii kazi ambayo naifanya, ambapo kama unavyosoma darasani kwamba angalia fursa ambapo zipo na wewe uweze kujua kwamba unafanya nini kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa majina naitwa Ngilise Tewele. Mimi somo la entrepreneurship au somo la ujasiriamali kwa linanisaidia katika kufikiria fursa za kuanzisha biashara tofauti tofauti na kupata nafasi ya kujua jinsi gani ya kufanya hizo biashara ambazo nitaanzisha. Mfano mimi nina biashara ya kope ambayo nimeanza kuifanya kabla ya kusoma hiyo kozi ya ujasiriamali. Kwa hiyo kutokana na kusoma kozi ya ujasiriamali kwa saizi inanisaidia kuendesha biashara yangu vizuri zaidi kuliko ule mwanzo.
Yes, jina langu linaitwa Isaya Peter Sijia, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino katika kitivo cha mawasiliano kwa umma. Yes, nimekuja hapa kuzungumzia kwa habari ya kufundishwa kwa somo la entrepreneurship, yani ujasiriamali, namna ambavyo limekuwa msaada kwetu hasa kwa sisi wanafunzi ambao tunaelekea ukingoni, ikimaanisha mwaka wa tatu kwa sisi tunaosoma mawasiliano kwa umma ni mwaka wa mwisho, lakini kwa wale wanaosoma sheria pia ni mwaka wao wa mwisho. Somo la entrepreneurship ama ujasiriamali ni somo ambalo linamuandaa mwanafunzi ama muhitimu anapotoka katika maeneo ya chuo ama mazingira ya kusoma, anaukaribia vipi mtaa. Binafsi linatusaidia kupata knowledge kubwa sana na maarifa mengi kuhusiana na kule ambapo tunaenda. Tunatambua sasa hivi kwa taifa letu la Tanzania ajira imekuwa ni changamoto kwa sababu wasomi ni wengi, lakini sekta ama maeneo ya watu kuajiriwa ni machache zaidi. Vijana wamekuwa wakiangukia katika kuendelea kulaumu taifa, kulaumu viongozi na kuwa ni watu wa manunguniko na kulalamika pasipo kutafuta fursa. Hivyo basi somo la entrepreneurship ama ujasiriamali linatusaidia katika kujenga fikra yakinifu, namna ya kufanya upembuzi na upembufu wa mambo mbalimbali, kuweza kutambua namna ambavyo tunaweza tukaingia mtaani na tukatumia fursa ndogo ndogo zinazoonekana kutuzalishia kipato na mwisho kuwa watu wakubwa hapo baadaye.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wanafunzi wa mwaka wa tatu kitivo cha mawasiliano ya umma wakieleza ni jinsi gani wao somo la entrepreneurship limewasaidia katika kuona fursa za kibiashara.
Balozi wa Saudi Arabia nchini Nigeria, Faisal Al-Balawi, alikutana na Aliko Dangote tarehe 24 Aprili mwaka 2026 jijini Abuja ili kupanua ushirikiano wa kiuchumi katika sekta za nishati, viwanda na miundombinu. Kulingana na shirika la habari la Nigeria, mazungumzo hayo yalisifu kasi ya mahusiano ya kiuchumi na kupitia fursa za uwekezaji za pamoja, ikiwa ni pamoja na matokeo ya ziara ya hivi karibuni ya Dangote nchini Saudi Arabia. Mkutano huo ulijadili matarajio ya kundi la Dangote nchini Saudi Arabia na uwezekano wa wawekezaji wa Saudi kuingia katika sekta za saruji, mbolea na kusafisha mafuta za Dangote. Ushirikiano huu unakuja wakati wawekezaji wa Ghuba wakiongeza nia ya kuwekeza barani Afrika, huku Nigeria ikitafuta mitaji ya kigeni kwa ajili ya maendeleo. Balozi Al-Balawi aliandaa chakula cha jioni na kumpa zawadi Dangote kuashiria urafiki huo. Kampuni ya Coca-Cola imepata mafanikio makubwa katika robo ya kwanza ya mwaka 2026 ikiripoti mapato ya dola bilioni 12.47 ambayo ni ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na mwaka jana na kuvuka matarajio ya wachambuzi.
Ongezeko hili limechangiwa na mahitaji makubwa ya vinywaji duniani na mkakati wa kurekebisha bei, huku kiasi cha bidhaa zilizouzwa kikiongezeka kwa asilimia 3. Uwekezaji katika bidhaa bunifu kama maziwa ya Fairlife na vinywaji visivyo na sukari umezalisha faida ya dola 0.86 kwa kila hisa, ikizidi makadirio ya wataalamu ya dola 0.81. Kufuatia matokeo haya chanya, Coca-Cola imepandisha makadirio yake ya faida kwa mwaka mzima wa 2026 ikitarajia ukuaji wa asilimia 8 hadi 9.
Asante sana Samuel Ero kwa taarifa hizo. Mtazamaji, ni mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na David Kiaman. Endelea kutazama SAUTV Habari. Mimi ni Joyce Pakomi.
Wiki hii kwenye Maya.
Miss Refresher na Mr. Have Fun. Mimi nitakuwa ni machela, nitakubeba ukizidiwa.
Alafu sasa kuna pisi hizo.
Jumaa wanangu, sema mimi nitakuwa niko busy kwa sababu sasa hivi nataka ninge sasa si walimu kariba hiyo kwa kufundisha.
Leo na assignment lakini sifanyi. Nitakuja kufanya Jumapili.
Wewe assignment ufanyagi bwana, wewe mtakuingilizia. Naambiwaga sana na pasiko mwenzako.
Kila siku Jumatano saa 11 kamili jioni, usikose kutazama Maya kupitia kurasa wetu ya YouTube @SauTVTZ.
Matumaini yangu mzima wa afya mwanamichezo mwenzangu, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni David Kiamani. Ushiriki wa michezo mbalimbali chuoni umeelezwa kuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha uhusiano baina ya wanafunzi, ikiwemo kuimarisha mawasiliano, mshikamano katika masuala mazima ya kijamii. Hayo yameelezwa na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi kuu ya Mwanza wakati wakizungumza na SAUTV Habari. Na katika rubaa za kimataifa, mabingwa tetezi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya Paris Saint-Germain PSG usiku wa leo wataendelea na safari yao ya kutetea taji hilo kwa kukabiliana na Bayern Munich katika mchezo utakaochezwa siku ya leo katika nusu fainali ya kwanza. Kwa undani wa habari hizi za michezo tuungane na mwanahabari wetu Christina Barton.
Michezo imeendelea kwa nyenzo muhimu ya kuimarisha uhusiano baina ya wanafunzi wa kozi moja na kozi nyingine. Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agustino wameeleza namna ambavyo michezo hiyo inaimarisha uhusiano baina yao na wanafunzi wengine.
Kupitia michezo uhusiano unaimarika kwa sababu kama kuna mechi wanafunzi kukutana na kozi tofauti tofauti ambao hata walikuwa wafahamiani. Kwa mfano kama kuna mechi ya kozi ya baedi au na kozi ya sheria, wanakutana ambao wanafunzi walikuwa wafahamiani, kupitia michezo wanafahamiana na kupitia hiyo inaonyesha uhusiano baina ya wanafunzi.
Pale ambapo watu wanacheza michezo mbalimbali, mfano football au netball, hupata marafiki wengi. Kupitia hiyo michezo hupelekea wanafunzi kuondokana na misongo ya mawazo mbalimbali. Hivyo basi inawapelekea kupata marafiki wapya, pia kuondokana na misongo ya mawazo kwa sababu ya watu wanaochangamana nao.
Michezo inaimarisha uhusiano baina ya wanafunzi kwa maana michezo ni burudani, na kulingana na wingi wa wanafunzi hapa chuoni lazima wataunganishwa na michezo, kwa sababu michezo ndio inafanya watu kujuana na kufahamiana.
Kupitia michezo, wanafunzi wa taaluma na tamaduni tofauti hupata nafasi ya kukutana kama ambavyo wameeleza baadhi ya wanafunzi wa chuoni hapo.
Shirikisho la soka la Kenya FKF limeendelea kukabiliwa na migogoro inayoibua wasiwasi mkubwa kuhusu uwezo wa nchi hiyo kuandaa kwa mafanikio michuano ya AFCON mwaka 2027, huku mgawanyiko wa uongozi ukitishia kuvuruga mipango ya maandalizi. Hali hiyo imechangiwa na uamuzi wa wajumbe wengi wa kamati kuu ya kitaifa NEC kumsimamisha kazi rais wa FKF Hussein Mohamed kufuatia madai ya ufisadi, hatua inayozidisha mvutano ndani ya shirikisho hilo. Huku pia mjumbe mteule wa NEC Yusuf Ibrahim na kaimu mkurugenzi mtendaji Dennis Gicheru wakifukuzwa kazi. Wachambuzi wa soka wanaonya kuwa mgogoro huo unaweza kuathiri maamuzi muhimu ikiwemo maandalizi ya miundombinu, ratiba na uratibu wa mashindano. Aidha, ukosefu wa mshikamano unaweza kuipa picha mbaya Kenya mbele ya wadau wa kimataifa. Kwa Kwingineko barani Ulaya, mabingwa watetezi Paris Saint-Germain wanaendelea na safari yao ya kutetea taji la UEFA Champions League kukabiliana na Bayern Munich katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali utakaochezwa majira ya saa 4 za usiku. PSG wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na morali kubwa baada ya kuitoa Liverpool kwa jumla ya mabao 4-0 katika hatua ya robo fainali na kufuzu kwa nusu fainali kwa mara ya tatu mfululizo. Ushindi katika mchezo huu unaweza kumweka kocha wao Luis Enrique katika historia ya kufikisha ushindi wa haraka zaidi wa mechi 50 katika michuano hiyo. Hata hivyo, timu hiyo wanakutana na Bayern Munich iliyo katika kiwango bora ikiwa imetinga hatua hiyo baada ya kuiondoa Real Madrid kwa jumla ya mabao 6-4. Kikosi hicho kinachoongozwa na Vincent Kompany tayari kimeshinda ubingwa wa Bundesliga na kinaendelea kuonyesha ubora wake katika mashindano yote. Takwimu zinaonyesha Bayern wana rekodi nzuri wakiwa hawajapoteza katika mechi 19 zilizopita katika mashindano yote na kushinda michezo yao 9 ya mwisho. Aidha, ameifunga PSG mara 4 katika mechi 5 za mwisho walizokutana, jambo linalowapa faida ya kisaikolojia kuelekea mchezo huu. Pamoja na ubora wa PSG wakiwa nyumbani, nguvu na uthabiti wa Bayern vinaweza kufanya mchezo huu kuwa mgumu kutabiri. Hata hivyo, wachambuzi wengi wanaona uwezekano mkubwa wa sare, matokeo ambayo yataacha kila kitu wazi kabla ya mchezo wa marudiano nchini Ujerumani. Timu hizo zimekutana mara 11 huku Bayern ikipata ushindi katika mechi 8 na PSG kupata ushindi katika mechi 3 tu. Je, nani kwenda hatua ya fainali? Christina Barton, SAUTV.
Asante sana Christina Barton kwa taarifa hizo za michezo. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika michezo kwa siku ya leo. Mimi ni David Kiamani na sasa nirudishe kijiti kwake Beatrice Kaitaba kuhitimisha habari kwa siku ya leo.
Asante sana David Kiamani kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo zinatutamatishia taarifa ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Wanafunzi wa SAUT wameeleza namna walivyojiandaa kuyapokea matokeo ya muhula wa kwanza. Kimataifa, serikali ya Kongo imetangaza kuanzisha kikosi maalum kwa walinzi wa madini na kusimamia migodi. Na katika michezo, ushiriki wa michezo mbalimbali chuoni umeelezwa kuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha uhusiano baina ya wanafunzi. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Beatrice Kaitaba, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine kutoka hapa SAUTV. Uwe na wakati mwema.